Ni kwa mara nyingine tena Spirit Word Ministry iliyoko Ilala Boma, ghorofa nambari 1, inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Caesar Masisi, Mzee wa Neema, inakuletea semina ya kuifahamu neema ya Yesu Kristo kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro. Semina hiyo itafanyika katika ukumbi wa Bene ulioko Msambu, ni kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2016. Ni kila siku kuanzia majira saa 8 kamili mchana na kuendelea. Wahubiri katika semina hiyo ni pamoja na Pastor Caesar Masisi, Mzee wa Neema,
Nasema kama kweli wewe umekufa pamoja na Kristo, ukafufuliwa, ukaketi pamoja naye, fikiria mambo yaliyo juu kwa Kristo, achana na mambo ya chini.
Pastor Oscar
Kama yeye ni mnyenyekevu, siombi unyenyekevu. Ninajua kwa kuzaliwa katika yeye ninayo asili ya unyenyekevu, kwa sababu katika kioo ninaona kaka yangu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
pamoja na Pastor Steven Lukindo.
Kuna vijana waliokosa pendo, kuna vijana waliotengwa kwenye makanisa yao. Njoo hivyo hivyo wewe uliyetengwa, njoo hivyo hivyo uliyetengwa. Wamekwambia wewe mzinzi, njoo. Wamekwambia wewe mwizi, njoo.
Hakika hii si ya kupanga kukosa. Njoo uifahamu neema ya Yesu Kristo ili uwe huru. Waimbaji mbalimbali kutoka mkoani Morogoro watamtukuza Mungu siku zote za semina, wakiongozwa na Praise Team kutoka Spirit Word Ministry. Hakika huu ni wakati wa kuondoka panapo torati na kuikaribisha neema ya Yesu Kristo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753999989. Watu wote mnakaribishwa.
Saa ya Neema na Kweli.
Ya, leo nakukaribisha tena katika kipindi bora kabisa, kipindi cha Saa ya Neema na Kweli. Kwa jina naitwa Pastor Caesar, lakini siku hizi wameniita watumishi wanasema ninaitwa Apostle Caesar wa Spirit Word Ministry. Leo tunayo mengi ya kujifunza, lakini zaidi ya yote nataka niwapongeze vijana wangu kwa kufunga ndoa, Domitila na Joseph. Mungu awabariki sana Domitila na Joseph kwa sababu mmelitimiza yale na mmefungua mlango katika mkono huu wa kuunganisha vijana. Huu mlango umefunguka na utaendelea kufunguka. Wewe kijana, karibu uendelee katika hii milango ambayo imeshafunguka. Leo tunakwenda kujifunza na ni mwendelezo actually wa mafunzo ambayo tunajifunza kuhusu upendo na kuondoka katika utoto, tufike katika hali ambayo Mungu anaitaka. Leo nataka tujifunze kuhusu ibada, ibada iliyotimilifu, ibada iliyo kamili, kwa sababu Mungu ametufanya ibada. Karibu ungana na mimi katika somo hili jema kabisa la kufanywa ibada na Bwana.
Hii ni kwa mara nyingine tena Spirit Word Ministry iliyoko Ilala Boma, ghorofa nambari 1, inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Caesar Masisi, Mzee wa Neema, inakuletea semina ya kuifahamu neema ya Yesu Kristo kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro. Semina hiyo itafanyika katika ukumbi wa Bene ulioko Msambu, ni kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2016. Ni kila siku kuanzia majira saa 8 kamili mchana na kuendelea. Wahubiri katika semina hiyo ni pamoja na Pastor Caesar Masisi, Mzee wa Neema,
Nasema kama kweli wewe umekufa pamoja na Kristo, ukafufuliwa, ukaketi pamoja naye, fikiria mambo yaliyo juu kwa Kristo, achana na mambo ya chini.
Pastor Oscar
Kama yeye ni mnyenyekevu, siombi unyenyekevu. Ninajua kwa kuzaliwa katika yeye ninayo asili ya unyenyekevu, kwa sababu katika kioo ninaona kaka yangu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
pamoja na Pastor Steven Lukindo.
Kuna vijana waliokosa pendo, kuna vijana waliotengwa kwenye makanisa yao. Njoo hivyo hivyo wewe uliyetengwa, njoo hivyo hivyo uliyetengwa. Wamekwambia wewe mzinzi, njoo. Wamekwambia wewe mwizi, njoo.
Hakika hii si ya kupanga kukosa. Njoo uifahamu neema ya Yesu Kristo ili uwe huru. Waimbaji mbalimbali kutoka mkoani Morogoro watamtukuza Mungu siku zote za semina, wakiongozwa na Praise Team kutoka Spirit Word Ministry. Hakika huu ni wakati Kuondoka panapo torati na kuikaribisha neema ya Yesu Kristo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753999989. Watu wote mnakaribishwa.
Umenipa kutumika chini ya pendo lake, UMENIFANYA ibada. Hello? Hivi. Yaani nahisi kama tusisome kitu chochote, alafu tusome huu wimbo tu ambao tulikuwa tunauimba hapa. Unajua, ngoja nikwambie, hata kina Daudi mambo yao yaliyoandikwa walikuwa wanaimba tu kama hivi. Alafu kuna mtu alikuwa anasikia, alafu akaandika. Kwa hiyo hata huyu naye aliyeimba huu wimbo naye leo tunasikia. Kwa nini leo tusijadili, tusiseme hicho tu? Anaitwa nani huyu jamaa ameimba wimbo? Paul Clement. Paul Clement. Siku za mbele unaweza kuwa na kitabu cha Paul Clement. Hebu fungua Paul Clement mstari wa pili. No, ndivyo ilivyo. Ndivyo vitabu vyote vilivyoandikwa. Hakuna muujiza. Mnaona kama ni maneno ya kawaida sana, lakini sio ya kawaida hivyo. Hayapo hivyo unavyoyafikiria. Kuna neno amesema umenipa kutumika. Sijui kama umeelewa. Umenipa kutumika. Umenipa kutumika ndani ya pendo lako. Ya, umenipa kutumika. Yaani maana yake kuna watu hawakupewa kutumika ndani ya hilo pendo. Lakini wewe mheshimiwa sana umepewa kutumika kwenye hilo pendo. Kuna watu walipewa kutumika na wakawa wanaitwa watumishi, lakini hawakuwa na nafasi ya kutumika katika pendo. Umenielewa? Alikuwa na nafasi ya kutumika katika chuki, lakini ni mtumishi. Hello? Hello? Umepata nafasi ya kutumika katika pendo, lakini wako watumishi wakubwa kabisa unaowajua wewe hawakupata nafasi ya kutumika katika pendo, na walitamani sana kutumika katika pendo, lakini hawakupata nafasi ya kutumika katika pendo. Wewe umepata nafasi, umepewa nafasi ya kutumika ndani ya pendo lake. Alafu akaenda mbali akasema mamlaka na nguvu. Sijui kama mmeelewa. Mamlaka na nguvu ninavyo. Mamlaka ya nini? Ya kutumika katika pendo. Yaani kila kitu nina uwezo wa kukifanya katika pendo. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko ndani yangu. Nyie mnaimbaga tu mnaona kama vile mashairi tu unaimba. No, ni scripture. Ni maandiko ya Mungu yametoka kinywani kwa Paul Clement.
Mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu Umeniweka sirini mwako
Mamlaka na nguvu ninavyo. Kufanya lolote nitakalo.
Nikujue zaidi ya fahamu zangu.
Hello, waheshimiwa, si kama mnaelewa ninachosema. Yaani kuna watu hawakuwahi kupewa mamlaka ya kutumika katika pendo. Yaani hawakuwahi kupewa mamlaka ya kukaa na Mungu. Soma maandiko yote, soma manabii wote, utakuta kuna sehemu anasema na Roho wa Bwana akaja. Au amsikia msomaji hivyo? Neno la Mungu likaja, si ndivyo wanavyosema? Kusema mwanadamu mwambie fulani, neno la Mungu likaja, roho ya Mungu ikaja. Lakini ile roho ilikuwa haikai. Ilikuwa inakuja, inasema, ikimaliza inaondoka. Kwa nini? Hawana mamlaka. Hawana mamlaka. Ni watumishi wakubwa kwa majina makubwa unayojua wewe. Wakina Elia, wakina Elisha, wakina Samson, wakina nani? Ni watumishi wakubwa, lakini hawakuwa na uwezo, hawajapewa mamlaka ya kuwa na roho ya Mungu. Yaani uwezo wa kutumika katika pendo. Hawana huo uwezo. Hawakuwa na uwezo wa kuhendo. Wakina Samson walikuwa wakilala, wakiitiwa Wafilisti, wanaitiwa Wafilisti au Wafilisti, wakiamka wanaenda kuua.
Halo? Lakini wewe leo ukilala, ukiitiwa Wafilisti, Wafilisti, unaamka unabariki. Bless you guys. Bless you. Wafilisti wanataka wakuue, lakini wewe wanakuambia bariki. Kwa nini? Mamlaka na nguvu unavyo kufanya lolote utakalo. I bless you guys. Mimi nawabariki tu. Mimi nyie nawabariki tu. Lakini wamekuja kukuua. Wangapi wanakuua leo? Na umeamshwa. Hao wanakuua, ulisema nini? Ulisema kama Samsoni. Ulifanya kama Samsoni. Uliamka na upande, uliamka na lungu, ukawatandika wote ukaua. Au uliamka ukasema mmebarikiwa sana nyie? Kwa nini? Mamlaka na nguvu unavyo kufanya lolote utakalo. Lolote. Mamlaka na nguvu tunayo kufanya lolote tutakalo. Kufanya hivi lolote. Limit, umeshawahi kuona, umeshawahi kufikiria limit ya lolote? Yani upeo wa lolote unafikia wapi? Ushawahi kuona lolote? Uwezo huo unao. Uwezo huo unao. Ukiamua kufanya kazi vizuri, uwezo huo unao wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko ndani yako. Ukiamua kumpenda mwenzio ambaye anakuudhi kabisa, uwezo huo unao. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakaa ndani yako. Ukiamua kumsamehe mwenzio, uwezo huo unao kwa sababu yeye anakaa ndani yako. Unasamehe tu kwa yale makubwa, magumu, mazito kabisa. Sasa hivi tulikuwa tunaimba, tunasema yuko ndani yetu, tunaweza kufanya yote tutakayo kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Lakini tunasahau, yani ghafla tukifika kwenye maombi tunasahau kwamba sisi tunaweza kufanya yote tutakayo kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Tunasahau, tunaanza kumwambia Yesu, Yesu tuwezeshe, Yesu utupitishe. No, ni wewe unatakiwa upite. Yesu alishamaliza na vitu vyote alishakupa wewe. Akwambia nimekupa mamlaka yote, fanya yote. Alafu huyu Yesu bahati mbaya ni kitu cha ajabu sana. Sijui kama umewahi kujifunza huyu Yesu ni nani. Yesu ni maneno. Wengine wanafikiri Yesu ni kitu fulani. No. Yesu ni maneno. Hello? Yesu ni maneno. Yesu ni maneno. Yaani hivi ninavyoongea ni Yesu. Na hivi unavyosikia unamsikia Yesu. Na kila unapolipokea hili neno unampokea Yesu. Sio kama nimeongea sana. Yaani sio likitu litakuja kwa radi. Yesu ni maneno. Yesu ni maneno. Hapo mwanzo palikuwepo Yesu ni neno. Yesu ni maneno. Maneno haya ni yasemayo ni roho. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo, naye neno ni nani? Ni Mungu. Maneno haya ni yasemayo ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Yesu ni maneno ya uzima. Anasema mauti na uzima uko kwa uwezo wa nani? Mauti na uzima uko kwa uwezo wa nani? Kinywa, ulimi. Ulimi unatoa nini? Maneno. Ulimi unamtoa Yesu. Ulimi wako, sio mwingine. Watu wanafikiri Yesu yuko kwenye ulimi wako. Maisha yako yanakupa njia au yanakuzibia njia. Maisha yako, maneno yako, yaani nikizungumza maisha yanaambatana na maneno yako na vitendo vyako, vinakupa njia au vinakuzibia njia. Choose. Hauhitaji maombi. Naweza nikatangaza tusitishe maombi kuanzia leo. Acha kuomba, anza kuangalia maneno yako.
Jinsi unavyotamka kwa watu, jinsi unavyobehave kwa watu.
Umenifanya ibada,
Acha maombi,
umenipa kutumika chini ya
acha, kwa sababu maombi yanakutafutia justification
ibada, ni kuabudu
ya mambo ambayo yamkini umeyasikia unatakiwa kuyafanya, lakini hutaki kuyafanya, unataka uwe justify kwenye maombi.
mamlaka na
Uone kwamba kule kwenye maombi ndio utapata. No, no, no. Hautapata kwenye maombi. Fanya huku kwenye maisha. Maisha ya kawaida kabisa ya kula ugali na maharage. Guys, ni maisha ya kawaida kabisa, ni maombi. Ndio maana nasema umenifanya ibada. Hivi mmeelewa maneno na maana ya neno anasema umenifanya ibada. Yaani mimi ninavyotembea, ninavyoishi, ninavyokula, ninavyoongea ni ibada.
manawe
Umenifanya ibada ni kuabudu. Umeelewa? Kumwabudu Mungu sio mikono juu, maisha yako. Your life ndio ibada. Ishi maisha ya maombi. Kuanzia pale umeamka, wale waliokuzunguka tu, kama ni foleni ya kuoga, usiwakere. Hello. Najua mnajua ninachokiongea. Usiwakere kwenye foleni. Unaanza maneno asubuhi tu, kumekucha tu, maneno kibao, mimi nishawahi, sijui nini, sijui Uwe kwenye ibada. Anakuja mwenzio, ndugu yangu, nimechelewa, naomba niingie mimi. Angalia mtumishi, nenda uoge, mimi nitasubiri tu. Ni ibada. Lakini hamna, wewe unajifanya mno, sijui nini, kaa hapo. Alafu saa 9 usiku uliamka na maombi. Ibada ushaharibu. Ibada ni maisha. Maisha. Umwabudu Mungu kwa kuja hapa. Umwabudu Mungu kuja kunifurahisha mimi. Unamwabudu Mungu kwa maisha yako huko mtaani. Unamwabudu Mungu. Mungu anasikia, anasema, anasikia harufu nzuri ya maombi yako. Kwa nini? Jinsi unavyoishi tu. Unavyoishi na yule jirani yako, unavyoishi na yule unayefanya naye kazi, unavyoishi na yule umekutana naye kwenye mwendo kasi. Yaani vile ulivyokutana naye tu, ile jinsi dakika zile chache mlivyohusiana, Mungu anasikia manukato ya maombi.
Umeniweka sirini mwako Bwana,
Sio unanikanyaga.
ya fahamu zangu, mamlaka
Kwani anakujua huyu? Eti na msonyo watu wengine bwana.
kufanya lolote.
Sasa uombe, sasa mlikuwa wawili, sasa yeye yuko peke yake. Unaanza kumdiscuss. Yaani sio waonaji. Ibada yako iko wapi? Ibada yako iko wapi?
Ndani yangu umenifanya ibada.
Tuwe na ibada ya kweli, tuache unafiki. Watu hawa wananiabudu kweli kwenye midomo yao, lakini mioyoni mwao wako mbali na mimi. Unafikiri maana yake ni nini? Maana yake ndio hii. Wanamwabudu kanisani hapa, wanaabudu kabisa, na sadaka tukiitisha hapa wataleta, lakini wakitoka hapa wako mbali kabisa na huyu anaitwa Kristo Yesu. Do the right thing. Samehe utasamehewa, toa utapewa. Hivi umeona hayo maombi? Sijui kama mmeelewa ninachosema. Toa uta. Lakini watu mnapenda maombi ya kupewa lakini hamtaki kutoa. Sasa kwenye maisha kuna kutoa vingi. Kutoa muda wako, kutoa pesa yako, kutoa nguo yako, kutoa upendo wako. Yaani vitu vyote hivyo ni kutoa tu. Vyote ni kutoa tu. Ni kutoa. Kutoa msamaha wako. Yaani mtu amekuja yuko juu kabisa, afu wewe unatoa unakuwa chini. Umetoa. Ushuhudi kama mnanielewa ninachosema. Hallelujah. That is prayer. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yana nguvu. Si ndio? Yaani maombi ya mwenye haki yana nguvu sio ya kuomba baba, ya kufanya. Kufanya ni prayer. Let's do the prayer. Let's do the prayer. Hayo maombi ya kina nani huko walikuwa wanaomba huko nyuma, achane nayo. Tuombe maombi ya sasa hivi ya watoto waheshimiwa wa Mungu waliofanywa ibada. Wao hawakuwahi kufanywa ibada. Mungu hakuwahi kuja kukaa ndani yao.
Why? Mungu hakuwahi kukaa ndani ya Elisha siku nzima, hakuwahi. Achilia mwaka, siku moja nzima hakuwahi. Mungu hakuwahi kukaa ndani ya Elia siku moja, hakuwahi. Japokuwa aliomba moto ukashuka, lakini Mungu hakuwahi kukaa ndani yake. Hakuwahi. Na ndio maana akawa anajitamba sema na ijulikane leo. Si ndio alivyosema? Na ijulikane leo. Na ijulikane leo kwamba huyo Mungu anamjua yeye. Sasa wewe sio tu kwamba inajulikana kwamba Mungu anakujua, anakaa ndani yako. Kwa hiyo tufanye kama watu ambao Mungu anakaa ndani yetu. Mungu huyu wa kwetu aonekane. Bible inasema kwenye Wakorintho wa kwanza nafikiri 11, anazungumza habari za maombi ya mwanamke na mwanaume. Umeshaona pale? Anazungumza habari za maombi ya mwanamke na mwanaume. Anasema mwanaume anapoomba akiwa amefunika kichwa chake, anasema yuajiaibisha mwenyewe. Maana yake nini? Mimi ninavyoomba alafu nimefunika kichwa changu, maana yake ni nini? Nimefunika kichwa changu ni nini? Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza 11 inazungumza habari ya vichwa. Anasema kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanaume. Alafu akasema kichwa cha mwanaume ni nani? Kwa hiyo anasema mimi ninapoomba au ninapoomba au ninapohutubu nikiwa nimekifunika kichwa, maana yake nimemfunika nani? Nimemfunika Kristo. Yaani mimi ninavyoongea, ninavyofanya mambo yangu, Kristo haonekani katika maisha yangu. Maana yake ninajiaibisha mimi mwenyewe. Ndio maombi yanayozungumzwa pale. Haizungumzi habari ya watu kwenda na vilemba kanisani au kwenda kutokwenda navyo. Hazungumzi vitu hivyo. Kwanza hajui. Hajui. Paulo anazungumza habari ya Kristo na kanisa. Ndio anatoa ile mifano. Anasema mwanaume kichwa chake ni Kristo. Na mwanaume huyu anapohutubu au anapoomba wakati kichwa chake kiko wazi, anajiaibisha yeye mwenyewe. Amin, amefunika kichwa chake, anajiaibisha yeye mwenyewe. Maana Kristo haonekani. Yaani maisha yake hakuna amani, hakuna upendo. Kristo haonekani kwenye maisha yake. Huyu anajiaibisha mwenyewe. Anaenda mbali anasema na mwanamke anapohutubu akiwa amekiacha kichwa chake wazi, anajiaibisha yeye mwenyewe. Kivipi? Kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanaume. Mwanamke unaishi tu yani maisha yako unavyoishi unamfunua mume wako left and right. Kila mtu anamjua mume wako. Akimwona anasema yule si ndio baba fulani? Kwani hamkusikia story yake juzi, mke wake si alikuwa hapa? Kichwa chako ni mumeo, usimfunue, usimwache wazi. Kwa nini? Maombi ni maisha. Kwa hiyo mwanamke anaambiwa uwe na maombi yanayostahili mbele za Mungu. Ya kufanyaje? Ya kumfunika mumeo. Mfunike mumeo kwenye maombi. Mume wangu ni mzuri sana, nampenda. Anarudi mapema. Hapo jana amerudi saa 9 usiku. Anarudi mapema, anafika kwa wakati kabisa. Na akifika anakula chakula, alaji. Kwa nini? Unafunika. Ndio maombi. Tuwe na maisha ya maombi. Kwenye biashara, unafanya biashara, ile biashara jinsi unavyoifanya tu, jinsi unavyoenda kuchukua, unapeleka mzigo, unalipwa. Umekopeshwa, unalipa. Umekopeshwa benki, unalipa. Yale ni maombi. Halo? Utajikuta unafanikiwa tu. Kwa nini? Maisha yako ni maombi. Kila mtu, yani ukienda pale wakikuona ni ushuhuda. Anasema huyo, huyo wala usiulize. Mpe tu. Kwa nini? Maisha yako. Binadamu wanakukubali na mbingu inakukubali. Tuko sawa sawa jamani? Ha? Mungu anakaa ndani ya watu. Kwa hiyo karibisha watu. Pokea watu. Kila unavyokaribisha, kila unapopokea, in fact unapokea Mungu, unamkaribisha Mungu. Sasa unategemea Mungu afanye nini? Ibada zetu ziwe ni maisha yetu. Unataka kufanikiwa, badilisha maisha yako tu basi.
Acha maombi, acha kufunga, acha kabisa. Kufunga unaweza kupata vidonda vya tumbo. Haishauriwi kitaalamu. Sasa hizi naongea haishauriwi kutokula. Haishauriwi kutokula. Usipokula utumbo unajinyonga, afu unajisaga namna hii, afu unaweza kutengeneza vidonda. Unanielewa? Kwa hiyo iko njia rahisi kabisa ya kufunga. Bible inasema kwenye Isaya, si ndio? Iko njia rahisi ya kufanya ya kufunga, ufanye mema kwa watu basi. Amen. Wangapi wako tayari kufanya mema kwa watu? Wako tayari kubadilisha maisha yao? Wako tayari kufanywa ibada? Amen. Amen.
Saa ya Neema na Kweli.
Wow, najua umejifunza mambo mengi kabisa makubwa ya ibada, kwamba wewe mwenyewe ni ibada, ibada kamili kabisa. Maisha yako ni ibada, maisha yako ni maombi. Acha kuhangaika na maombi mengi, unajichosha. Badilisha maisha yako yawe ni maombi. Usiwe ni yule mtu ambaye unamkiri Bwana katika kinywa chako, lakini katika moyo wako uko mbali na yeye, na maana vyote unavyovifanya vinatoka katika moyo wako. Kwa hiyo hebu badilisha maisha yako yaonekane kwamba wewe kweli umemjua Mungu, wewe kweli unampenda Mungu, wewe kweli ni mtu kabisa. Mungu amekubariki. Nachukua fursa hii tena ninapofunga kipindi hichi kuwatakia heri na fanaka vijana wangu Domitila na Joseph kwa kufunga ndoa, kwa kufungua mlango katika huduma hii ya kufanya mambo ambayo hakika yanamtukuza Mungu. Mungu amewabariki sana. Niwakaribishe pia katika darasa kila siku ya Jumapili, Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Fika pale saa 3 kamili kila siku ya Jumapili. Tujifunze habari ya neno la Mungu, tujifunze jinsi ya kutembea katika ibada ya Mungu. Tufike mahala tumuone Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini zaidi ya yote siku ya Jumanne saa 11, ili sasa hivi limekuwa kama darasa la vijana, lakini pia na wazee wakaja. Njoo tujifunze, tujue ujana wetu tunatembeaje, tutembee katika ushindi wa ujana. Mungu amewabariki sana, nawapenda. Na wakazi wa Morogoro nawaambia kwamba tunakuja Morogoro tena tarehe 7. Kumbuka tarehe 7 mwezi wa 12 tutakuwa Morogoro mpaka tarehe 12, mpaka tarehe 11 tutakuwa tukihubiri injili ya neema ya Yesu Kristo, injili ya upendo, injili ya kukumbatia. Karibu, usikose. Mungu amekubariki sana. Bye.
Hii ni kwa mara nyingine tena Spirit Word Ministry iliyoko Ilala Boma, ghorofa nambari 1, inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema, inakuletea semina ya kuifahamu neema ya Yesu Kristo kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro. Semina hiyo itafanyika katika ukumbi wa Bene ulioko Msambu, ni kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2016. Ni kila siku kuanzia majira saa 8 kamili mchana na kuendelea. Wahubiri katika semina hiyo ni pamoja na Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema.
Nasema kama kweli wewe umekufa pamoja na Kristo, ukafufuliwa, ukaketi pamoja naye, fikiria mambo yaliyo juu kwa Kristo, achana na mambo ya chini.
Pastor Oscar.
Kama yeye ni mnyenyekevu, siombi unyenyekevu. Ninajua kwa kuzaliwa katika yeye ninayo asili ya unyenyekevu, kwa sababu katika kioo ninaona kaka yangu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Pamoja na Pastor Steven Lukindo.
Kuna vijana waliokosa pendo, kuna vijana waliotengwa kwenye makanisa yao. Njoo hivyo hivyo wewe uliyetengwa, njoo hivyo hivyo uliyetengwa. Wamekwambia wewe mzinzi, njoo. Wamekwambia wewe mwizi, njoo.
Hakika hii si ya kupanga kukosa. Njoo uifahamu neema ya Yesu Kristo ili uwe huru. Waimbaji mbalimbali kutoka mkoani Morogoro watamtukuza Mungu siku zote za semina, wakiongozwa na Praise Team kutoka Spirit Word Ministry. Hakika huu ni wakati wa kuondoka panapo torati na kuikaribisha neema ya Yesu Kristo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753999989. Watu wote mnakaribishwa.
UMENIFANYA ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo.
Pendo lako, mamlaka na